Mazuri anapochukua usukani kwa jina la Yesu.
Leo nataka tuongee juu ya ubatizo. Sema ubatizo. Kuna kitu kimoja kinaitwa ubatizo katika Bwana. Ubatizo. Ni kwa nini nasema juu ya ubatizo? Nataka kusema juu ya ubatizo na ili kijana kama huyu ambaye anasema anasikia kuimba, atoke kwa ile nyimbo, aingie kwa nyimbo za kiinjili, apokee ubatizo kiasi ya kwamba mahali popote atakapokanyanga ama sauti yake ivike, isikike na kila mmoja. Somebody say amen. Na nilisema service tunapewa amen. Ama namna gani? Kwa sababu ya nini? Ubatizo wakati unakuja juu ya mtu anafanyikaga kuwa si mtu wa kawaida. Somebody. Kuna ubatizo mara ya kwanza. Okay. Kuna ubatizo mara tatu. Mara ya kwanza ni ubatizo unaoitwa ubatizo wa maji. Kwenda kuweka watu kwa maji na kuwatoa. Hiyo ndio ubatizo wa kwanza. Na kila mmoja ambaye aliyookoka anahitaji ule ubatizo wa maji. Somebody say amen. Kuna ubatizo mwingine, ubatizo wa Roho. Ubatizo wa Roho unapeanwa na Yesu mara nyingi, ya kwamba mtu huyu vile alivyokuwa anageuka kiasi ya kwamba ni mwangaliapo ninaona akiwa mtu mwingine, anapokea ubatizo wa we. Naomba kanisa tuwe na watu hapa kanisani. Anapokea ubatizo wa Kuna ubatizo mwingine unaitwa ubatizo wa moto. Watu waliobatizwa na ubatizo wa moto ndio wanawezaga hata kutoa sauti ya Bwana kwa kanisa, kwa sababu kule ndani kuna aina ya kushomwa. Ndio nawaambiaga wakati mwingine nikiwaombea na kuwekelea mikono ndani yako na kutangazia upokee fire ndani yako. Nataka ufanye nini? Nataka upokee tofauti na vile ambavyo ulikuwa kitambo. Somebody say amen. Ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho na ubatizo wa moto. Wakati mwingi kanisa kama itapokea batizo hizi, lazima ile kanisa liwe la kiroho. Maana kanisa linathibitika ni la kiroho kwa sababu ya ule ubatizo linaonekana nalo. Somebody say amen. Kanisa hilo linaweza kuomba kwa dimi kwa sababu kuna ubatizo, kunapitia ubatizo wa Roho. Kule ndani unapokea ubatizo. Kule ndani unaweza kuongea kilugha kingine ambaye mtu mwingine akijaribu kutamka vile unatamka anashindwa. Inatizo unaitwa ubatizo wa Roho. Somebody say amen. Ubatizo wa moto unaweza kusaidia kukemea mapepo na masetani ambaye yanasimama kinyume na maisha yetu. Somebody say amen. Na wakati napoongea juu ya ubatizo, ningetaka tuangalie juu ya mimi nataka kuongea juu ya ubatizo. Nitakuja kugawanya usi ubatizo. Somebody say amen. Kwa maana kuna wengine wanahitaji mpaka ubatizo wa mwili ili waache dhambi, waache masengenyo, waache tamaa ya mwili, waache kutamani wanawake wakitembea, waache kutamani wakiona, waache kutamani tamaa ya vitu, waache kutamani pesa. Ubatizo. Somebody say amen. Hizo zote zilikuwa batizo ambaye wakati wa mitume ziliachiliwa kwa watu. Na Yesu ndiye alianza kuachilia kule Jerusalem. Wakati ambapo walikuwa watu 120 na ngapi? We, na 20 na ngapi? Na tano. Roho wa Bwana akashuka. Biblia inasema ya kwamba kukasikika ndimi za mioto. Akina Petero wakajazwa na ndimi za mioto, wakatoka kuhubiri. Hawakuogopa tena. Oh my God. Hawakuogopa mfalme tena. Hawakuogopa Kaisari tena. Walitoka na ule ujazo. Hey! Wakati unapokea ujazo lazima utoke.
Na lazima uwe mhubiri ama mshirika ambaye si wa kawaida. Mtu aseme ya. Yaani mpaka mwingine akikuona anakuogopa. Anasema wachaneni na fulani, anakuwaga ameokoka. Wachaneni na fulani, najua anamjua Mungu. Unaitwa ubatizo wa Roho katika maisha yako. Nataka tuanze, tuingie katika kitabu kia gani? Kia Mathayo. Sema amen. Mathayo ni 3. Sasa hapa ni Yohana anapeana juu ya hizi batizo. Mathayo ni 3 na mstari wa 11. Yohana anapeana habari ya batizo 3. Maana anasema namna gani? Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Kwa hivyo mara nyingi ubatizo wa maji unaletaga toba. Meaning ya toba unaletaga msamaha wa kusamehewa katika maisha yako. Unajihisi ukiwa mkosa sana. Unajihisi ukiona ni kama we unakosaga kila wakati. Ama mtu ambaye aliokoka na anaona ni kama hakuokoka. Ama mtu ambaye ameokoka na anaishi nyuma yake anafuatwa na masauti inamwambia ni kama hajaokoka, anahitaji kuwekwa kwa maji. Somebody say amen. Ili apate toba, yani apate msamaha wa mwili wake, na ili kule ndani na nje atakaswe. Somebody say amen. Lakini Yohana akasema namna gani? Mbali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Ana nguvu kufanya nini? Ngoja kidogo. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Nani anayekuja nyuma ya Yohana? Yesu Kristo. Sikiza, anasemekana ana nguvu kumuliko kwa nini? Ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kufungua viatu vyake. Unasikia vile Yohana anapeana juu ya Yesu Kristo? Kwa maana Yesu Kristo ako na vitu mbili Yohana ana akiwa duniani. Haleluya. Yohana alipokea ubatizo wa fire wakati alisalimiana na Mariamu, wakati walisalimiana Mariamu na Elizabeth walisalimiana, ndio Yohana alipokea fire ndani yake. Somebody say amen. Na ndio unaona kwa maana Yohana alikuwa na fire, anatoka kwake anaenda jangwani na anaanza kupiga kelele. Somebody. Ukiona mtu ambaye hajaamua kukuvia Kristo vizuri, anahitaji kujazwa na Roho wa Mungu ili usikie kukuvia Kristo mahali popote. Hata ukitembea kwa njia, wewe umeokoka. Somebody. Bwana asifiwe. Ajaye nyuma yangu, kwa maana ako na nini? Sistahili kuifungua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho. Sikiza vizuri. Yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Nani anebeba Roho na moto? Kristo. Kama mimi nikiwa hapa sasa, nikiwa na Yesu, ninebeba hizo vitu mbili, kwa Roho na kwa moto. Unaweza kujazwa. Na hebu nikwambie, hakuna furaha kama mchungaji akiona mshirika akimwambia pokea nguvu ya Mungu, yule mtu anaanza mpaka kuongea kwa lugha. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Kwa sababu ya nini? Anakubaliana na yeye anayemwambia pokea kwa jina la Yesu. Kwa hivyo hapa Yohana anatufundisha ya kwamba kuna batizo tatu. Batizo ya kwanza ni ile ya kwenda kuwekwa kwa maji. Mtu aseme amen. Ni ile kwenda kuwekwa kwa maji. Na mtu aliyewekwa kwa maji anapokeaga nguvu ingine. Mwili wake huwa unageuzwa, unakuwa mwili mwingine. Kwa hivyo leo nataka kuongea juu ya batizo mbili peke yake. Ubatizo wa maji unasaidia mtu na njia gani? Na utaniambia mchungaji, sisi kwetu tunapakagwa mafuta tu hapa kwa kichwa na tunaambiwa tumebatizwa. Hujabatizwa. Ubatizo hiyo si ubatizo. Kuna ubatizo unaitwa ubatizo wa Yohana, ubatizo wa maji mengi.
Kama unempokea Yesu, hiyo ubatizo ndio inatakikana. Mwingine ataniambia, mchungaji, tulikuwa katika kumwagiwa maji. Maji ilizotwa kwa bakuli huwa tukamwagiwa, tukaambiwa tunabatizwa. Hiyo ni ubatizo wa kidini. Nasikiza vizuri. Hiyo ni ubatizo wa kidini. Kuna ubatizo ambaye si wa kidini, ni wa watu wote. Ubatizo wa maji kwa watu waliookoka. Uga ameni. Uga ameni. Kwa hivyo Yohana akasema, nawabatiza kwa maji ili mupate toba miili yenu. Hilo neno tutalipata wapi? Yesu sasa nikusanganyisie hiyo neno la kubatizwa kwa maji. Nataka tuangalie katika kitabu kigani? Katika kitabu kile kia Warumi sura yake ni ya 6 na mstari wake ni wa 6. Warumi ni hapo mbele kidogo. Wacha nikusanganyikie, nikuonese kwa nini ubatizwe. Maana kuna watu utu wao wa ndani haukuvi. Na hebu nisikiza, mtu wa ndani kama hata pandiliswa, hata kufufuka, Yesu akikuja hutafufuka. Na nataka uwe na huzuni kwa hiyo. Hapo sasa tuzukue ni mahubiri. Hapo zukua unakubuswa siku za mwisho. Hebu tuangalie katika Warumi 6 mstari wa ngapi? Haleluya. Kabla niingie kuombea watu, wacha nikukumbushe kuna kubatizwa kwa maji. Sijui kama dada unakamata pale. Warumi 6 mstari wa 6.
Mkijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Mkijua neno hili Uburudia mstari wa 6.
Mkijua neno hili,
Kwa hivyo kuna neno mtu anaambiwa hapa ajue. Tukijua neno hili
ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa
ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na yeye,
pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike,
ili mwili wa dhambi upate kupadilika,
tusitumikie dhambi tena.
na ili tupate tusije tukafanya nini? Tukatumikia dhambi. Mtu mwenye anayetumikia dhambi ni kumaanisha mwili wake hujasulubiwa. Somebody say amen. Mwili wa mtu ukiwa unasulubiwa, inabidi aongee habari ya yule anemsulubisha pale. Ama si kweli? We, ama si kweli? Mtu akiongea uongo anasulubiwa. We, kuna masengenyo hapa kwa kusulubiwa. Ukiwa kwa msalaba kuna masengenyo unaweza kuwa naye. Na matukeno unasema na nguvu na matukeno. Bwana asifiwe. Kudanganya uko kwa msalaba na nimesulubiwa kwa sababu ya Yesu. Kwa hivyo mimi niko hapa tu vile Yesu alisulubiwa, tunasulubiwa pamoja na yeye. Utafikiria juu ya mwenzako ama utafikiria juu ya msalaba? Utafikiria juu ya kazi ama utafikiria juu ya msalaba? Sasa ukiona mtu anafikiria juu ya kazi sana na akuji kanisani, mwambie enda usulubiwe. We, haleluya. Ukiona mtu anatembea na malingolingo, kama ni mchungaji natembea kiande, nitatembeaje na kiande nikioneza watu mtu mimi ni CEO wa Safina TV, mnanionaje? Na niko kwa msalaba pamoja na UCO, pamoja na pastor wa makanisa 20, pamoja na watu 20 wanaekaa chini 1000, niko kwa msalaba. Sabode. Kwa hivyo ukiona mtu ana malingo, elewa hajasulubiwa. Mwambie rudi kwa msalaba. Ulitoka kwa msalaba, na watu wanatokaga kwa msalaba fani sana. Mtu anajishomoa mara moja misumari, sopo, anakuja anafanya vile anataka. Wacha aguswe na mambo. Aguswe na ma. Sasa ndiye anajipeleka haraka haraka. Wapendwa. Na wakati huo sasa unakuta ya kwamba ndugu alikosa kanisa wiki mzima, miezi mitatu. Sasa anakimbizwa nje. Kwa hivyo anakuja hapa mpaka ananiambia, mchungaji, ukiniombea saa hii.
Nitamtumikia Mungu huyo mchungaji. Karibu sister, karibu ndugu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninataka kuokoka. Sema amen. Amen. Nitakaa kwa msalaba siku zangu zote. Najirudiza tena. Miezi mitatu, miezi minne, anaona ni kama alisahau, anajichomoa yenyewe automatic tu. Mtu kama huyo Yesu akikuja hana uzima wa milele. Kubali kukaa kwa msalaba. Ati wanesulubiwa pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Kaa hapo ili upate ubatizo kamili. Oh my God. Oh my God. Mimi najuaga mchungaji mwenye anakwenda mbali kama atasikia story yake. Mchungaji, unajua miaka yangu yote. Hata ananiambia kuna siku watu waliniacha wote. Hata ananiambia mchungaji, nimefanya hii sioni. Kaa kwa msalaba mchungaji. Hiyo yote inamaanisha uko kwa msalaba. Paulo alisema niliteseka hayo yote kwa sababu ya Kristo. Kwa hivyo kuna mambo mengine unaweza kuwa unateseka juu yake kwa sababu ya Kristo. Nilikwambia juu ya mama moja ambaye alikamatwa na kang'ombe, alikuwa anakamua. Anaulizwa na pastor, kwa nini hukuonekana ushirika? Ile ng'ombe. Kanisani siku hizi unakujaga ukiwa unazelewa, ile kutafutia ile ng'ombe manini? Majani. Siku moja mchungaji akakuja, wote nataka kutangaza, yoyote anakona kitu anaona kama kinaweza kumzuilia kumtumikia Mungu, akuje hapa nimuombee. Unajua nini? Hata ule mama akakuja bio hapa. Na sikiza, na pastor anataka kurudisha watu kwa msalaba, maana wanajichomoa. Wakristo wanakuwaga na tabia ya kujichomoa kwa msalaba. Wakristo wanajichomoaga. Mtu anafanya unajua ukiwa unasulubiwa hata uwezi ukaona kitu kingine, hata pesa utaziona zikipita. Hautakuwa na tamaa ya nini? Ya pesa. We. Hata wadada wazuri hautawaona, maana badala ya kusikia tu kitamaa fulani, msumari unakudunga. Kwa hivyo hata akipita utajua akipita. Lakini mtu ambaye hayuko kwa msalaba anaonaga wote wakiwa warembo. Ngai wa mbinguni anocio ona gaka Ngai wakwa, yaani kwa sababu hayuko kwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pastor akasema yoyote anajua kuna kitu kinamzuilia kutomtumikia Mungu akuje hapa mbele. Hata mama akaingia, asijue ya kwamba mchungaji anataka kuweka watu kwa msalaba ili watumikie Mungu. Kama ni kujazwa na Roho wajazwe, kama ni kujazwa na fire wapokee fire. Woo! Sabode. Bwana asifiwe. Akainua mikono, Jehova, yoyote anazuiliwa kukutumikia kwa jambo lolote, my Father, ninakuomba ukitoe, kila mmoja akutumikie, na tuseme wote in Jesus. Amen. Mama akienda Monday, akitoka shughuli zake, alikuta kang'ombe kanatetemeka. Akakaa naye siku ya pili. Siku ya tatu ng'ombe ikakufa. Siku ya Wednesday wakati wa ushirika, mchungaji akiwa na watu hapa, mama ndiye alikuwa wa kwanza. Na akaingia kwanza, anetangulia wengine. Ndoka kugooca Ngai. Anerudishwa kwa msalaba. Pastor akamuuliza, ni kwa nini uko leo na hatukuonagi? Akamwambia, Pastor, unajua nini? Ile ng'ombe ambaye nilikuwa nakamua inanifunga, inekufa. Mchungaji akamwambia, wacha ikufe, tuendelee kutumikia Jehova. Somebody say amen. Kuna makazi mengine mpaka yatoke, utakuja kwa msalaba. Nasema utu wa ndani usulubishwe.
Ili shughuli zile ziko ndani yako ambaye zinakuzuilia kutotafuta Mungu, utafute Mungu kamili. Ngai, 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 Ngai. Bwana asifiwe. Siwe na kuonaga radio unaniongozaga. Uko na kibarua? Anasurubiwa. Anasurubiwa. Huyu ndiye ananiongozeaga service. Na ana key. Barua lunch hour. Akiwa na kibarua simuoni. Lakini wakati hayuko hapa tunaendelea. Na brother, kwa jina la Yesu, Mungu akupee kazi ambaye haitakufunga kukuja kumwabudu saa 7 in the name of Jesus. Sabbath. Ebu angalia ati huyu ndugu ana kazi ndiye anaonekana. Oh my God. Ebu tuangalie hapa. Mtu wa ndani afanye nini? Asurubiwe. Mimi nakuombea Mungu kwa jina la Yesu. Hiyo tumaringo unakuaga natuo kwa sababu unajisungusaga tuishe. Tuishe tu tafadhali. Unajua kuna mtu mpaka akitembea hivi ni kama ka angels. Yeye ni kama alipewa kale ka body. Sisi tukanyimwa wote. Maana mwingine ni mnono yake, lakini mwingine ako na shape ingine. Kwa hivyo hapa jameni, tunakuomba usurubiwe. Hiyo mama mili unaona ikosekane. Na sisemi watu wakose tu body. Na kuombea Mungu upate ile inaitwa size na 12. Hiyo ni yangu, size 12 pata. Lakini ukiwa unapata hiyo yote, hebu surubisha hiyo kamwili kako. Ugaemeni. Biblia inasema Kaesta kalikuwa karembo sana, kashana kazuri sana, lakini kalisurubisha mwili wako siku zote. Nako kalipata mtu ambaye anaitwa mfalme akaolewa naye. Kubali kusurubisha mwili wako uone ule atakayekuoa. Dada alisurubisha mwili wake, huyu anebage kofia hapa. Ruse mwingine alisurubisha mwili wake kwa Bwana, aliona, unaona alipata nani? Ni vizuri kulingaga. Sabode. Haleluya. Bwana asifiwe. Alipata mtu mwingine hapo anakaa hivyo. Mnayeona. Nasema hivi, lakini yeye mahali nilimkuta, yeye ni Biblia tu na kutafuta Jehova. Surubisha mwili wako uone. Hata pesa. Oh, unafikiria UCU ni pesa iko mahali? Hiyo ni jina iko tu CEO. Sisi tuko hapo tu kwa imani. Umuhimu muhimu kwa imani. Ni kwa nini Mungu anatupea hiyo? Tulisurubisha miili yetu. Kwa hivyo anatuita majina ambaye hata haifai kuitwa. Nilikutwa na pastor mwingine hapa jameni, bishop. Ananiona hivi na gari yake. Mpaka nauliza nani pastor hapa? No uliko pastor huko. Kwa sababu niko huko tu naachilia kesati. Mimi sijui mambo ya usio huku. Haleluya. Nikatoka haya haya haya, huyu ndiye mtume nilikuwa naona. Nikamwambia kweli mchungaji, Bwana asifiwe. Amen. Tukaketi tukaanza kuongea. Mchungaji aliniangalia, akaangalia chini, akatoa handkerchief, akapangusa. Nikamuuliza mchungaji, Bwana asifiwe. Akaniambia amen. Ni wao wakubwa kiasi. Akaniambia, lakini ninaomba Mungu anipe moyo kama wako. Nikamuuliza gani? Moyo ambaye unakubali watu wote. Maana nilikuwa natoka huko na gesati nikienda juu. Si simu tatu. Simu ambaye imekaa kiasi hiki, kisimu kingine na ingine hapo na ingine ya tatu. Na kakitu kingine kana saini kwa koti hapa. Na spenda. Alafu natembea hivyo. Huyo niwe mwene. Nikirewe. Surubisha hiyo vitu yote in the name of. Yeah. Do you understand you're talking about? Yeah. Surubiwa my friend. Hautaona zile watu wanaona. We utaona Yesu. We utaona kutumika. We utaona Kristo aliyekufia wewe. Pea Yesu makofi mazuri.
Na kuombea Mungu mwaka hii upokee hii party in the name of utu wa ndani. Ufanye nini, sister? Huu utu wa ndani ndio unafanyaga dhambi. Ama aje, brother? Ule utu wa ndani ndio unafanyaga makosa. Unapita mpaka unataka ndugu ainame kidogo, na akikataa kusimama unashindwa. Watu wanakosa heshima sana. Ngwĩciragia nginyagia kwĩna mũndũ kũinama na ndanainama. Oh, kwanja ũngĩnyinamĩra tũngĩhĩtania mũno. Tirĩ kĩndũ kĩa kĩmwĩrĩ kĩnyama. He. Ati aliyepelekwa mbinguni 16 hours. Pastor moja aliniambia kama ni mimi nilipelekwa 16 hours mbinguni, mchungaji. Alikuwa ananiambia hiyo tu peke yake, hiyo tu peke yake nafanyika kuwa Yesu mwenyewe. Kamwambia, wewe pastor uko serious? Akaniambia, unajua kupelekwa mbinguni wewe? Mbinguni ukaona ile mambo. Mimi kama ni wewe mchungaji, nikamwambia ni wewe. Na ni pastor tu rafiki yako yangu fulani ambaye ako mahali. Nikamwambia hiyo ni Mungu alitaka. Unajua ukitaka Mungu, ukijua Mungu ndiye anatakaga vitu vingine, maringo unaweka kando. Ni Mungu alitaka mchungaji apate hii hali iko hapa nje. Ni Mungu alitaka nipate Prado na nikauza ikafanya kazi ya Mungu. Ni Mungu alitaka. Ukikaa nyumba kubwa kidogo, ni Mungu alitaka. Ukipata watoto wenye afya, ni Mungu alitaka. Ukipata, sikiza, ukipata kazi kubwa, ni Mungu ali. Pea Yesu makofi mazuri. Unaitwa ubatizo. Aha. Kwa hivyo mwili wako wakati umebatizwa, unavaa ukuve utu wa ndani. Uwe mtu mwingine. Wewe uwe ya kwamba hakuna kitu naonaga. Wewe wonaga Ngai. No mnya, by the way, mwĩtĩo ũkoragwo ũrĩ funny. Sema funny. Maringo inakuwaga spirit, by the way. Maringo yenyewe, maringo, sema maringo. Unaweza kuta mpaka mtu analingia bibi yake. Mwanaume analingia bibi yake. We, bibi analingia mume na anakula kwake. Na analala kwake. Anamuonesha nie gũkũ. Maringo tu. Kwa hivyo maringo inakuwaga spirit. Ngai, kama mimi ni wa maringo huku, ai, hata mngekuwa mnapotea. Mtu anapelekwa mbinguni 16 hours. Ako na TV iko hapa. Ngai. Na ako na kanisa na mlikuja. Lazima mjue niko. Lakini hiyo yote ni mwili. Maringo ambaye haisaidii. Ninakuombea Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Hata ukipelekwa level ingine ubaki vile uko in Jesus name. Nakuombea Mungu kwa jina la Yesu. Hata ukipewa zaidi ya vile uko, uendelee kuremain hivyo in the name of, yeah. Napokea hiyo in Jesus name. Pokea in the name of Jesus. We, pokea hivyo, I receive. Pokea hiyo in the name of Jesus. Yeah. Pokea hiyo in the name of Jesus. In the name of, yeah. Hata unakona watu wengi sana unaandika nyumba nyuma yako, lakini ikifika unaniambia mchungaji, nimalize yote tuingie hapa. Makosa ya watu mpaka mimi pastor wake aliyeomba akapata ananionesa nĩndaneneire mchungaji. Nĩndaneneire. Halo, halo. Ningetaka kukuona siku ya Wednesday, sijui uko namna gani. Moma. Naona kama wewe wacha hiyo yote. Acha hiyo yote. Yaani mchungaji niko busy sana. Si tuonane Sunday baada ya saa 8. Sawa basi tuonane saa 8. Lakini naye pia saa 8 hiyo kanisa ikizaliwa kidogo kelele. Ni mwili unaongea. Uwezi ambia Mungu saa. Kamondo, uwezi ambia Mungu saa. We. Nani unaambia ati saa? Mungu angalia saa yangu inapita Mungu. Nataka kwenda. Mungu no uga atiriri, bandara ya kuthie na kuo urathie ri, ndukithie na kundu kũngĩkorwo nĩrenda ũthiĩ. Unjikute wapi?
Kenyatta na unapewa watu maji. Mpatie tu maji haraka haraka hapo. Ni daktari anasema, mpatie tu maji haraka haraka. Kule alikuwa anataka kwenda, Mungu ana divert. Inatoka nini? Divert. Anamwambia enda Kenyatta. Kunywa tu maji siku ngapi? Alafu ujue mimi ndiye nini? Hiyo masaa ulikuwa unanionyesha ujue mimi ndiye mwene masaa. Nilikuumba, nikafanya, nikatenda. Kwa hivyo wachana na. Kwa hivyo hata kama ulikuwa unataka kwenda kwa maana saa 8 imefika, unaenda ama unatulia? Wewe sema tuendelee kwa injili. Yeah, kwa maana tia ikongeni andũ aya. Mzee mmoja aliambiwa na mama, unazoea kuendaga sana na urudi, ukienda usirudi huku. Mzee akaenda akafika kwa ngeti. We, inaambiwa usirudi huku. Kwani nitakuja ukiwa namna gani? Ule mtu, huyo brother alirudi akafanyika pastor. Kwa maana ndugu wale ambao wameokoka. Lakini sasa mama akaona hii mzee, akarudi nyuma, akakuja akakaa chini. Mama akitoka kwa kitchen akamkuta, "Ya, hujaenda?" Akamwambia, "Sijaenda, nimesema leo hata mimi nikakaa hapa na nyinyi." Okay, sawa. Hata mama anasahau vile anamwambia. Unajua alikuwa anamtisha. Tuendelee. Sasa baada ya kuwa mtu mkubwa, amebarikiwa, alikuwa anakumbuka, anakuja akaambia mama, "Unajua kuna siku nilienda nikarudi na ukaniuliza kwa nini nilienda nikarudi?" Kamuuliza, "Siku gani hiyo?" "Oh, unajua siku hiyo nilienda nikafika kwa geti, nikasema nirudi, maana niliona kama unanipangia." Mama akamwambia, "Hakuna kitu nilikuwa nakupangia." That means, hata wewe ni vizuri kuelewa kuna mahali unaweza kuwa ulikuwa unataka kwenda, ugeuke, useme, "Wacha nikakae." Rĩu ikarakara ũmũthĩ. Ndũkathiĩ handũ. Memenyerie kumaga thaa 8 mũkandiga ndĩ nyiki, anegenage ndĩ nyiki. Ũmũthĩ Ngai nĩ akũnyita, anekukamata. In the name of, na ukoseshwe amani kutoka hapo mpaka nimalize. Somebody say amen. Utu wa ndani ulifanya nini? Hebu tuangalie mstari wa 3. Kwa hiyo tu wa Warumi. Turudi nyuma tu kidogo. Utu wa ndani wakati unekamatwa na Mungu na unasulubishwa, mtu anaweza kutambua mambo kama haya sasa. Tulishurubishwa pamoja na, hebu nitaenda soma mstari wa 3.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya kubatizwa katika mauti yake.
Bwana asifiwe. Unajua meaning, unasikia meaning ya kubatizwa kwa maji mengi ule ambaye ninaongea hapa katika Yohana, katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 13. Ati sisi tuliobatizwa katika Kristo, tulibatizwa katika Kristo katika mauti yake. Mstari wa 4 inasema ya kwamba ni kwa maana wakati tulipotiwa katika maji na tukatolewa katika maji, tulipokea ubatizo kama wake na tukafufuka pamoja na yeye, na sasa sisi tunaishi kwa sababu yake. Uga amen. Bwana asifiwe. Hii ndio meaning kamili ya ubatizo. Niseme ya kwamba kuna ubatizo na nataka kuongea mara mbili. Ubatizo huu ndio ubatizo ambaye uliobatizwa Yesu, na ndio ubatizo ambaye mtu anaitwa Yohana alikuwa anabatiza watu ikiwa mfano. Lakini Paulo akiwa anasaidiwa na Roho akatafsiri ubatizo ule ambaye ni wa kuwekwa kwa kaburini kwa Yesu na kutoka, akaufananisha na kuwekwa ndani ya maji na kutolewa. Sasa akasema ya kwamba kama vile Kristo alivyokufa katika mauti, akafufuka siku ya tatu, akawa hai tena, kadhalika na sisi tunapowekwa katika maji, katika ubatizo, na tunapotolewa tena katika ile maji, basi tunahesabiwa tumekufa na Kristo na tumefufuka na yeye. Basi mwili wetu ule wa kawaida, ule mwili ambaye unakatanaga na mambo ya Mungu, haina uwepo tena wa kupigana na wewe.
Kwa hivyo wakati kanisa tunapokea ubatizo wa maji, ni vyema kuelewa ubatizo huu unasaidia mtu. Kuna ubatizo mwingine. Okay, nikitoka hapa kwa ubatizo wa maji, watu ili wapate mioyo, I mean, mili miepesi, inabidi wapitiziwe kwa maji. Ili dhambi kwanza, mwili wa kwanza ukufe, mtu abaki na moyo mwingi, mwili mwingi, I mean, moyo, mwili mwingine. Kwa maana kuna wengine wanaulizaga, mchungaji, nitajazwa na Roho Mtakatifu lini? Ni lini nitaongea katika lugha? Kuna wengine hawawezi waongea katika lugha mpaka wawekwe kwa maji. Kuna wengine hawatapata zile vipawa vya Roho mpaka awekwe kwa maji. Kuna wengine wanatamani sana kuyatenda mapenzi na kusudio ya Mungu, lakini hawana nguvu ya kufanya, maana hawajawekwa kwa maji. Ndio unaonaga wengine tukiweka kwa maji wanakatalia ndani. Kwa sababu ya nini? Walipofika kwa maji pale, ule utu wa kawaida unaisha. Kwa hivyo inabidi mpaka tukimtoa, tunamtoa akiwa anapiga duru sana. Si kupenda kwake, anapokea uhai wa uzima mwingine katika maisha yake. Somebody say amen. Mimi nilipookoka nilitamani sana kuongea kwa lugha, by the way. Lakini sikuongea. Na nikaombewa mara nyingi lakini sikupokea. Tukaenda tukapelekwa mahali kwa kuwekwa kwa maji, tukawekwa kwa maji, tukabatizwa na kisha baadaye tukatoka. Nilitoka tu kama mtu wa kawaida. Kwa maana sikuonesana design yoyote. Lakini nikakuja. Lakini baada ya 1 month nilikuwa naongea na lugha. Nilijasiwa kwa nyumba. Nilianza kusikia kilugha kingine kinakuja kitamu sana nikikiongea. Rabo shiabakata ya raba. Yaani usiku nikienda kufanya nini? Kujiombea. He, nikaongea karibu masaa 4 mpaka mtu wangu ambaye jirani wangu akanigonga gongea sana akinifanya nini ili nitoke, kwa sababu ninapiga kelele sana. Maana niliongea na lugha karibu kutoka saa 4 mpaka saa 6. Na ndio sasa nikarudi nikawa ninajazwa. Kwenda kanisani tena lunch hour, tukainua mikono tukaambiwa twende mbele za Bwana. Nikasikia ile kitu kizuri kia kuongea kinakuja. Nikaanza tena kulima katulia rabo kanta. Nikasikia tena dimi mzuri. After siku mbili sikaweza kukontrolika. Sasa nikawa naweza tunaweza kuambiwa na tuende mbele za Bwana, niombe na lugha na tukimaliza tumalize pamoja. Kwa maana ni ndimi ambaye sio ndimi ya kustopika. Somebody say amen. Sio unafaa upate ndimi hata ikose kustopika. Ngai, hii mwezi wa pili tutaomba hiyo maombi hapa. Watu wapokee, wengine wacheke kutoka asubuhi mpaka jioni. Wengine wapate roho. Oh, rabo shika ya raba kanta. Mwingine kama ni msarati utamuona tu hapa. Inaitagwa tuna roho wa Bwana anaambiwa shika hofa. Hii sio ile kutoa mapepo, toka mapepo. Hii ni ile ambaye Roho Mtakatifu take over kwa watu in the name of Jesus. Na tena my Father, tunakuomba saa hii ushike zamu yako, kila mmoja umwendee kwa njia yake. Somebody say amen. Kuna mwingine ambaye alikuwa mkali sana, alikuwa na wale watu ambaye wanakuwaga na kiuchungu. Wakati mmoja hiyo kitu kikakuja kwetu kule kanisani. Mama alianza kufanya mikono hivi kama sui. Anataka kuua watu. Anataka kuua watu. Ni kile kiasira kilio ndani. Mchungaji akapitia ndani yake akasema, wewe roho unatesa huyu, come out. Dada akaanguka kule na akanyamaza kimya. Ikashindwa kwani ni kuna namna gani? Kisha baadaye akakuja Sunday. Kukuja Sunday akasema ya kwamba alifunguliwa completely. Alikuwa anasema yeye mzee alikuwa analeta kinyoliro, anainua kiti karibu amgonge naye. Anaona anasema mzee. Mzee naye anajikunja maana anaona ni huyu mtu ni kama ni lion mwenyewe na ni bibi ya mtu. Lakini akakuja akatoa hiyo testimony siku hiyo ingine. Mimi nilisikia pastor kutoka hiyo siku hata mume wangu baada ya miezi miwili mume wake akaokoka, wakakuja kanisani akisema bibi yake ndiye anafanya aokoke kulingana na vile alikombolewa hiyo spirit ya sui. Anafanya hivi karibu akuue. Ile inakuwaga ndani yake. Hiyo sio ile kukemewa ati mapepo ati toka shetani sema unatoka wapi. No, Hiyo inaitwa cover ya Holy Spirit. Ya kwamba natangaza pande hii, wale wanakula tithe wafanya hivi, wanaanza kufanya. Anaanza kunieleza mfuko hivi. Oh, ici ni ciakwa. Ici ni ciakwa. Anaitwa Holy Spirit wakati anetake over. Wale ambaye wanakuaga malingolingo. Tunaweza kuwaona. Niliona kama dada moja alikuwa anatembea hivi, anakutwa na mchungaji, anakamatwa uso. Hiyo roho inakalia wewe, tunaitoa in the name of Jesus. Mama anaanguka chini, pa! Si ati kushinda ati pepo toka. Pepo anasumbua nini hapa? Shinda ukimpatia kazi hapa hivi, shetani anafanya nini hapa? Mimi nikiwa hapa najua hapa ibilisi hana nguvu ya kusumbua sumbua mimi hapa. Kama uko na authority kamili ya kiungu. Mtu aseme amen. Hallelujah. Mpaka naambia ndugu, sema vile, sema vile ulikuwa wapi? Ulikuwa unasema kufanya nini?
Hakuna.
Mimi siwezi fanya hiyo, bana. Devil, come out, toka kwa maisha, toka kwa madhabahu, enda kuzimu mahali unafaa kuwa. Haukusikia pastor ambaye aliamuka akakuta shetani anafanya vituko na huko kwa kitchen? Anagonganisha sahani, vita, bakuli, nini? Anagonga. Bibi yake akamwambia, "Baba nani? Yeah? Unasikia vile inafanyika na huko kitchen?" Akauliza, "Kwani unafanyia kwa mla gani? Kuna kelele huko, sijui ni ya nini." Unajua vile alimwambia bibi yake? Anamwambia, "Ah, koma. Lala. Achana hiyo mjinga aendelee kufanya kazi huko." Ngai. Ati dakika hiyo walisikia ibilisi ametoka mbio. Ni amenwa muno. Anaingiliwa sana. Siku moja nilifanya hivi nikiwa kwa mahali nilikuwa hapa kwa mdosi. Nikiwa kwake, nikiwa house boy, miaka hiyo. Nikawa ninaendaga nakuta paka imekula, imeharibu vitu tunaweka hapa kwa kitchen. So, sorry, hii inaitwa nini? Ĩtagwo atĩa? Mbea. Somebody say amen. Na ni ile kubwa. Siku moja nikatoka hivi nikakuta Ngai tena imekunia tena, ilikunia tena. Nikiwa siku 4 maombi, nikakuja. Nikasikia mauchungu mengine. Nikainua mikono yako juu. Nikasema, "Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hii spirit inayonisumbua ya panya kwa hii nyumba, natangaza in the name of Jesus, ipate kushindwa in the name of Father. Na kwa mamlaka ya Mungu, nimekuita mahali uko, ukuje hapa in Jesus' name." Nikangojea dakika kidogo. Nikasikia inakimbiza kara, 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 kara. Nikasukua, so sorry to say, kwa sababu nilisukua ile kitu inakandaga mkate, si unakumbuka? Hiyo ni mimi nawaambia, sikuambia yule mzee. Niliosha, nilirudi kuiosha, nikasukua, nikaweka hapa, nikangojea panya. Nakuamuru in the name of Jesus, toka mahali uliopo. Nikashika ile fimbo vizuri na nikakaa. Sitingiki. Nangojea shetani atokee. Panya ilikuja ikirukaruka, kile kikubwa kikirukaruka, kikiruka, kikakuja mpaka hapa. Kirukaruka, na mimi sasa kwa maana nakiona, nikasema, "Kwa jina la Yesu, ninatangaza hii panya mahali iliyoko sasa isipate uwezo wa kutoka in Jesus' name." Immediately nikaigonga. Nilikuwa nataka kuigonga kichwa, nikaigonga nyuma na huku. Pa! Miguu ikapooza. Ikaanza kutembea hivi, nikaigonga kichwa, nikaitoa na mkia, nikaitupa. Inaitwa mamlaka. Kuna tumaroho twingine unaamuliza kwa nyumba. Ati nyenje anakusumbua. Nyenje. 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 Ni nyenje ama anaitwa nini? Cockroach. Inaitwa cockroach. Vile mnajua ati wanasumbua nyumba. Simama hapo kwa authority. Natangaza hii nyumba, aina yote ya cockroach haina mamlaka hapa. In the name of, na uweke mpaka kwa hii nyumba, naweka mpaka in Jesus, na uende ulale. Panya wote watatoroka. Cockroach wote. Watu wananiuliza, hiyo kitu kinawahi sikika wapi? Ukipata ile kitu nakuambia, ujazwe Na roho wa fire utakuwa na uwezo wa kuamuliza vitu zinakukujia. Somebody! Tulifanya hivi siku moja, akanisumbua sana. Muislamu akanisumbua na akanitukana sana. Nikamwambia hivi, nilikuwa kwa mkutano kama hapa. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo, kama vile Yesu aishivyo milele, huyu brother saa hii ninamtangazia lazima ataokoka in the name of Jesus. Akaniambia enda huko. Kwa roho nikamwambia nakupea 3 days uwe umeokoka. How? Nikaendelea kwa kuhubiri. Ni saa 8 lunch hour. Tulikuwa tunahubiri kwa mamlaka my friend. Tukiwa tunajasiriwa na roho. Uliza ule. Mwenda wa simu moja alikuja kwa crusade, kwa revival. Akafanya nini? Akakuja na akaingia ndani na akaleta vunjo sana. Akienda kutoka akagambisa mama moja pwa. Tukiwa pale tukiwa vijana tukasikia kitu kinainuka. Unajua nyinyi hamjui nyinyi. Tukamshika juu juu hivi tukiwa na brother tunawapeleka nje, tukamweka nje. Tukamlalia. Tunakemea hii roho kama utatoka. Mimi kwa sababu ya hasira, kwa maana naona ni kama pepo haitoki, nikaanza kushapa. Toka kwa jina la Yesu, kama. Akasema, nataka kuokoka. Tukakamata tukaweka kwa kanisa. Akaombewa akaokoka my friend. Na hiyo siku uliza huyu alikuwa Kigogoini ama wapi sijui. Kwa Kinuthia yake. Yule pastor alikuwa anasona viatu anaitwa nani? Giakanja. Akakuja akakaa chini hiyo siku nyingine ya revival hivi. Tukaanza kusema ni yule wa jana. Namkuta ndugu naendelea kuokoka. Kaniambia si ndio mimi niliokoka. Inaitwa fire. Kanisa ilipeleka nguvu wapi? Sabode. Sema kujaswa. Ile kazi zingine unaona ni kama sina inafilisika, maana watu wanapoeza moto wa nani? Wa roho. Maroho ya area inapiga biashara zenyu. Maroho ya area inawasabulia. Na nyinyi ni wetu ambaye walio na nguvu ya kupigana na mapepo. Sabode. Ukipokea huu ujazo, Yohana akasema ujazo mbili, ambaye alisema yeye anabatiza kwa maji, kuna ubatizo mwingine wa pili ambaye ni wa roho na moto. Mtu akibatizwa kwa njia ya roho lazima uongee kama huyo aliyekupaka mafuta yale. Somebody say amen. Ndio naona kijana huyu anakuja siku mbili, anaanza kusikia ana change. Kuna changing ambaye inakuja ndani yake. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwake in the name of Jesus. Sabore. Ati alikuwa anaimba zile nyimbo zingine zinaitwa sa secular music. Bwana asifiwe. Najua wakati alipokuja kule juu nimuuliza, ona niambie ni mwimbaji. Mwimbaji gani? Akaniambia mchungaji, mimi ni mwimbaji wa hapo katikati. Nikamuuliza katikati ni kusema namna gani? Katikati mchungaji. Na ni kijana mwenye maono makubwa. Somebody say amen. Hallelujah. Lakini kamwambia kwa jina la Yesu, Mungu atakusaidia hizo nyimbo zako basi itaiti. Lakini akaenda akaona hiyo hiti ya nyimbo za secular haitaiti, ya injili ndio itakaye hiti. Kuja hapa mwimbaji, kuja hapa nikuombe. Leta ile mafuta nipake huyu mwimbaji. In the name of Jesus. Utajulikana in the name of Jesus. Na utakapokuwa unebarikiwa, unebarikiwa zaidi. We mzee, kimbilia hiyo mafuta. Unebarikiwa zaidi. Usisahau kuwa ni Mungu anekupea. Maana utajulikana kila mahali Kenya. Utajulikana hata nje ya Kenya. Utajulikana kila mahali. Mtu mwenye anegeuza kuhubiri injili, kuhubiri secular na akaamini atahubiri injili. By the way, ati sikiza, aibie yule Yesu na mjua, ai huyu atajulikana.
Huyu atajulikana. Atajulikana in the name of Jesus. Atajulikana in the name of Jesus. Rebo shekeria rabo kanta. Sema Bwana Yesu, kutoka leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu kutoka leo.
Bwana Yesu, kutoka leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu Kutoka leo.
E Bwana Yesu, uniongoze kwa mambo yangu yote Bwana, na kuanzia sasa, Bwana Yesu, nimeokoka, nimeamini.
E Bwana Yesu, uniongoze kwa mambo yangu yote Bwana, na kuanzia sasa Bwana Yesu, nimeokoka, Nimeamini.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti,
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, ili Bwana Yesu utakapokuja katika utukufu nipate kukulaki.
andika jina langu kwa kitabu cha uzima, ili Bwana Yesu utakapokuja katika utukufu wako nipate kukulaki. Nimeokoka, nimeamini.
Nimeokoka, Na nimeamini.
Pea Yesu makofi ya kilo nyingi in the name of Jesus. Huyu atakaa kabla ya kutoa volume 1 chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Ninapoongea juu ya ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho na ubatizo wa moto, baba anaitwa nani? Wangoge mkiwa na Waweru na Kiama, nataka mjiandae, maana mwezi huu wa pili nitawapea watu muende mbatize. The name of Jesus. Huyu brother akiwa mmoja, kwa maana saa hii anapokea ubatizo wa Roho na ubatizo wa fire, ataimba nyimbo zitafuata wengi. In the name of, hata ukiangalia sura yake ni ya kupendeka jameni. That means kama vile Mungu anampea sura ya kupendeka kama Daudi, hivyo ndivyo atampea nyimbo za kuimba na kupendeka kwa njia kubwa. Asante Baba kwa sababu ya mtoto huyu. Ninaweka mikono juu yake ikiwa ishara ya kutangaza ya kwamba zile nyimbo alizoziimba za dunia, sasa ataimba nyimbo zako. Na Bwana nasema ni asante, utukuzwe uinuliwe. Ni kwa sababu ya mmoja uliolithi siku ya leo na akaanza kufanya kazi yako. Shetani anepoteza, Ibilisi anepoteza, Shetani anepoteza, Ibilisi anepoteza. In the name of Jesus. Na kutoka saa hii naweka mikono juu yako nikiomba roho wa moto, roho wa moto, roho wa fire, roho wa fire, roho wa fire akakusukia right now in the name of Thank you Jesus. Rabo shekeria rabakotekeria rabakanta. We thank you Jesus. We thank you Lord my Father. Na kushukuru Mungu kwa sababu ya injili hii. Kama utaseji vijana kama hawa my Father, kwa njia ya kukutumikia wewe mwenyewe, Bwana tunakupea sifa, Bwana tunakupea heshima, Bwana tunakutukuza, Bwana tunakupea utukufu. In the name of Asante my Father, kwa maana Mungu wangu kutoka saa hii ujazo utakayekuwa juu ya huyu mtoto utasagaza hata mataifa. Pokea sifa Mungu, pokea heshima, kwa maana Mungu netenda au nionekana in Jesus name. Simama na miguu yako. Pia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya brother huyu. Brother, tumsalimie mchungaji. Salimia mtu wa Mungu huyu, maana ni jamaa mwenye ambaye Jehova atapeleka mbali. In the name of Jesus. Vijana, salimia kijana akienda ukaa chini. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ametenda mema. Thank you Jesus. Pea Yesu makofi kwa sababu ya kijana. Mungu atampatia kitu kitakaye sagaa maisha yake. In the name of Thank you Jesus.